Bana mwalimu tumemsikia vyema eh? Mwalimu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam amezungumza mengi na ameelezea namna ambavyo mchezo ulivyokuwa na kikosi chake kwa namna ambavyo kimeperform katika mchezo wa hiyo jana, lakini kubwa zaidi sisi tunachimbua hapa
Sports Box Chimba Chimba.
miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na kuzungumzwa kwa kuleta utata juu ya kile ambacho jana kilitokea, mabao mawili kwa Simba wakiyapata ambayo yalikuwa hayana utata wowote, lakini klabu ya soka ya Geita pia wakipata bao moja na bao lingine ambalo wao walikuwa wameliandikisha halikustahili kuwa bao ambalo limezua mjadala. Nini kilichosababisha hasa mwamuzi apulize filimbi kuashiria kwamba halikuwa bao halali na ilikuwa ni faulo? Moja kubwa ya kile ambacho sisi tukizungumza na tunakwenda kuchimbua, niko nao hapa wachambuzi na mzungumzia Omari Hamis pamoja na Kimwaga Shaban. Wao wametazama vipi mchezo wenyewe kwa jana, lakini pia kwa namna ambavyo lile bao wanalitazamaje, lilikuwa bao kweli ama mwamuzi alikuwa sawa kwenye kuamua kwamba kabla ya kuchezwa mpira kulikuwa kuna mchezo wa madhambi, kwa maana ya mpigaji wa bao alicheza faulo kabla ya bao lenyewe, yani kucheza mpira. Bana Kimwaga tuko naye hapa. Kimwaga, hebu tuambie wewe una lipi ambalo umelitazama hasa jana kwenye mchezo wenyewe, na miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa ni bao la Geita lilofungwa, lakini mwamuzi akiliashiria kwamba halikuwa sahihi kabla ya kufungwa, kuna kitu kilifanyika
Ngoja kwanza nitoe nanili. Nitoe kofia.
ili uonekane vizuri.
Unajua mambo inabidi tuyavulie paka kofia.
Ila chini.
Kabisa.
Kabisa. Mambo bana hataji maskhara kabisa yani.
Hayahitaji masihara.
Tulishuhudia katika michezo. Unajua zinapocheza timu kubwa, nimekuwa nikiona mtaani wakizungumza sana kwamba ibaki tu kwamba kuwepo timu kubwa ni timu kubwa. Tuliona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, katika mchezo ule ambao Faisal Toto anasukuma na kuja kwa penalti, Yanga anapewa penalti. Moja kati ya kitu naweza kusema kwamba ilikuwa penalti katika mchezo ule. Tukaja pia tukaona mchezo wa juzi, Yanga pia hao wako wanacheza namba ya kwanza. Japokuwa mara nyingi watu tunashindwa kuangalia ama mashabiki wanashindwa kuangalia michezo mingine ya timu zingine ambazo zinacheza na wanaangalia sana mechi hizi kubwa kwa sababu zimekuwa na matukio ambayo yamekuwa sengine yanatokea ambayo sio harari yakiumiza timu zingine. Tunaona katika mchezo pia wa Namungo wa Mbeya Kwanza, mchezaji aliweza kusukuma, nimemsahau jina kidogo, alisukuma na Mwamnyeto kitu kama hicho kwenye box.
Alikuwa Mwamnyeto aliyemsukuma.
Yes. Ikawa sio penalti. Jana pia napo tumeona katika mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Geita Gold pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So kwanza kusema mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini jana Simba nakuja kuiona ni Simba ambayo ilikuwa imeelemewa. Tactically ukweli kabisa ni Simba ambayo ilikuwa imeelemewa. Angalia hata sababu ambazo kwa zifanya mwalimu, sababu anakuja anatoka, ndio maana kuna mwanzoni pale nilikwambia Kibu Denis wanamuita mzee wa sabu hatari, kwamba angalia hata sabu ambazo jana wapo wanazifanya mwalimu ama walifanya mwalimu, anatoka Kibu anakuja naingia wao. Kwa unakuja kuona ni namna gani ambazo Simba walikuwa wamebanwa kweli kweli na vijana. Yaani vijana jana wacheza mpira. Yaani kwa vyovyote vile hakuna haja ya kusema nini, lakini jana vijana wacheza mpira kwa yake. Kipindi cha kwanza sawa Simba wacheza mpira, lakini kipindi cha pili vijana walikuja, Geita Gold walikuja kabadilika na tukaona mpira tofauti. So far tukaona mchezo kamalizika vile kwa matokeo yale ya 2-1. Lakini na kusema kwa lile goli ambalo lilikataliwa, maana lile likataliwa, lile ilikuwa ni goli kabisa. Kwa upande wangu mimi lile ni goli kabisa, kwa sababu hata ukiangalia Shomari jinsi ambavyo kwanza jana Shomari alikuwa kachoka kweli katika mchezo wa jana. Yaani katika mmoja wa wachezaji ambao walitela, yani ni Shomari Kapombe, yani alikuwa kachoka sana katika mchezo ule wa jana. Na tukirudi katika tukio moja kwa moja unakuja kuona jinsi ambavyo mchezaji wa Geita Gold na Shomari jinsi ambavyo ilivyokuwa, japokuwa kuna watu wanasema kwamba Shomari alisukumwa, na hata kama ni kusukumwa basi hata kuguswa ile aliguswa ni kidogo tu, kwa sababu katika kuruka pia mimi naamini mikono ya wachezaji wote lazima iruke. Yaani mchezaji akiruka lazima mkono pia, yani kuna zile movement za mwili, yani body movement lazima zifanyike. Mchezaji wa Namungo wa Geita Gold ambao alifanya, yani aliruka juu lakini akaonyesha kama amemgusa, lakini sio kumgusa kwamba ile kumsukuma. Lakini naona kitu ambacho ni opportunity ambacho Shomari pia alikitumia, basi aliposhikia basi ama kuhisi kuna kamguso mgongoni basi akaruka, lakini sidhani alivyomgusa vile na jinsi ambavyo alivyoruka Shomari Kapombe, unaweza kuniambia kwamba ile ilikuwa sio goli. Mimi naamini kabisa jana Geita Gold kwa jinsi ambavyo walivyocheza ilikuwa ni goli.
Hivi kufungwa ama kufunga goli na hiyo kauli ya kusema, kwa sababu kuna zile baadhi ya picha za video ambazo zimekuja zikiashiria kwamba before mchezaji wa Geita kuruka na kufikia ule mpira Ashiria kama kumsukuma Shomari ambaye alianguka mbele zaidi, kwa maana ya unajua, kama haujaguswa ingekuwa ngumu Shomari kuangukia mbele, angeanguka kati au angeanguka nyuma, kwa sababu kaukosa mpira, mpira umepita juu yake, lakini ameangukia mbele kwa kiashirio hicho cha kama kuguswa, kwa picha za marejeo ambavyo zinaonyesha. Ili goli liwe halali linatakiwa kufungwaje? Umguse mtu aende akaanguke mbele, wewe ufunge goli, au wewe ulipaswa kufunga basi kumgusa mtu ambaye hasa beki, kwa maana ya advantage ya eneo lenyewe husika la 18, kama wanavyosema kwamba kwa forward akiwa na mpira na akawa na uwezo wa kucheza mpira kuliko beki, na beki akamchezea foul forward, inakuwa penalty. Mchezaji ambaye tukio tunavyoliangalia ameruka juu na ikaashiriwa kama alimchezea faulo kwa kumgusa, alistahili kupewa faulo ama hakustahili?
Kwenye mpira kuna kitu ambacho mchezaji akiwa mjanja anaweza kukifanya. Kuna kitu kimoja unaweza kuona, kwa mfano kwenye box mchezaji hajaguswa. Ndio maana pia tukaona kule wenzetu kaka VAR hajaguswa, lakini yani amehisi kama kuna mguu unakuja, afa akaona kabisa unakuja, afa akatengeneza mazingira ambayo kama vile ameguswa, ikawa penalti. Katika tukio la jana binafsi naona kabisa Shomari alitumia advantage. Ule mpira uko ushamzidi Shomari ukampita. Alivyohisi kama nyuma kuna mtu amemshika, ndio maana akaruka vile. Yaani sidhani kama mchezaji wa GeitaGold alitumia kani nguvu, yani alitumia nguvu kubwa sana kumsukuma kiasi kama vile Shomari akaruka vile.
Hivi kumsukuma, kwani lazima iwe msukuma mpaka mtu atoke damu au?
Hivi the way ambavyo Shomari alivyoruka na jinsi ambavyo hata wanaposema watu kwamba aliguswa, sidhani kama inashabiana kabisa na tukio zima la kwanza kutolewa goli.
Yaani kumsukuma Yaani kitendo cha ikitokea, kwa mfano tunazungumzia kitendo cha kuashiria kumgusa, hiyo ni kitendo kingine. Kama amemgusa, unajua kwa tukio lilivyokuwa, kama asingeguswa, ndio maana nasema kama asingeguswa ina maana angeanguka, kama sio katikati angeanguka nyuma, kwa sababu ule mpira ulimzidi. Yani kama ulikuwa juu zaidi, kama hajaguswa sasa, ulikuwa mpira umepita juu zaidi, si ndio maana yake? Kupita kwa mpira juu ina maana unajitahidi unyanyue shingo uuguse mpira. Kikawaida lazima uanguke nyuma, yani lazima uanguke nyuma, lakini Shomari ule mpira umemzidi, ameruka, anaenda kuanguka mbele mpaka anaseleleka. Unasemaje hajaguswa?
Ndio maana nimesema hivi kuna advantage mtu anaweza kutumia kwamba unaona kabisa ushazidi, sibana nikwambie, unaona kwamba tayari ushazidiwa, kwamba unabidi ufanyaje sasa.
Advantage ipi?
Ndio maana sibana nakupa mfano mzuri, nakupa mfano mzuri.
Advantage ipi? Hapo nataka tujue ipi ya kwamba nimeguswa na nisianguke.
Sibana nikupe mfano mzuri. Sibana nikupe mfano mzuri hapo hapo kwenye mpira. Kuna ball to hand na sibana nikupe sibana nikupe nakuja subiri sana nikwambie sasa.
Sasa hili ni tukio ambalo
Nakuja kuna yule kwamba anasemaga mkono umefuata mpira na mpira umefuata mkono. Katika tukio la jana unaona kabisa mchezaji wa GeitaGold alivyoruka, sio kwamba mkono wake ulilenga moja kwa moja kumshika na nili mchezaji wa Simba Shomari Kapombe.
Ila ulimshika kwa bahati mbaya.
Na ukumshika kwamba nimemsukuma ile vup, hapana. Lakini advantage ambayo ametumia Shomari Kapombe ni kwamba alihisi. Hata unajua bado mwili unaona kuhisi, alihisi na akaruka vile kwa nguvu.
Hivi kwa nini VAR huwa inachukua zaidi matukio ambayo yanatengeneza yani mpira wa mwisho wa goli? Ushawahi kujiuliza hilo swali Omari, kwamba VAR inafanya kazi zaidi kwenye eneo la goli kuliko maeneo ya katikati? Ni kwa sababu gani?
Moja ya malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi ya VAR kwa maana ya Video Assistance Referee ni kuhakikisha kwamba ushindi ambao timu A inaupata ni ushindi ambao ni halali, kwa maana hauna shida yoyote ile. Lakini pia eneo kama hilo, kwa maana la mwisho kabisa, na kama umejaribu kufuatilia VAR mara nyingi inatumika zaidi kwenye eneo la box kama ambavyo umesema, kwenye eneo la box ama eneo lolote lile, lakini unaangaliwa mpira umeanzia wapi na mpaka goli pengine likapatikana. Lakini pia inatumika kwenye eneo la kadi. Mfano, Kimwaga Shabani kapigwa umeme kwa maana kadi nyekundu, lakini VAR inafanya kazi kuangalia katika hiyo kadi ambayo alopewa inastahili ama haistahili, na kuna muda kadi nyekundu inafutwa ama ni kadi ya njano inafutwa.
Kosa lilofanya linaendana na kadi, si ndio maana yake? Inafutwa.
Na Hata likipatikana bao inaangaliwa kwamba mpira umeanzia wapi. Kwa mfano, move ya goli inaweza ikaanzia eneo la katikati. Huo ni mfano. Imeanzia eneo la katikati, mpira umepigwa mbele, aidha kulia au kushoto au katikati pale mbele. Mchezaji wa hiyo timu amefunga bao. Mwamuzi moja kwa moja huwa anapata taarifa, kwa maana anakuwa anawasiliana na watu ambao wako kwenye ile room, kwa maana kwenye kile chumba ambacho wanafuatilia matukio. Akishaambiwa kuna shida, kazi ya VAR inatafuta kwamba mpira umeanzia wapi. Ngamba kaupiga mpira kwenda kwa Kimwaga. Kimwaga kapiga shuti imeingia kambani. Wanaangalia kumbe wakati Ngamba anaupiga mpira alimsukuma mchezaji wa timu A ama alimpiga vyovyote vile, kwa maana kuashiria ni madhambi. Hawaamui kule mwishoni, wanaamua ulipoanzia. Lakini kwa nini wanafanya vile? Ni kwa sababu wanahitaji kwamba ule uhalali wa matokeo ubaki vile vile, kusiwe na shida. Na ndio maana ukiangalia VAR inahusika zaidi kwenye maeneo kama hayo, na inaweza ikawa ilistahili kuwa penalti, ila mwamuzi akafunika isiwe penalti, lakini tayari unaona kuna ile, ukishaona tu marejeo ya picha yanakuwa mengi, ama ile video inarejewa mara kibao, ujue tayari hapo kuna mawasiliano ambayo yanaendelea. Ama mchezaji kadanganya kwamba akajiangusha, mwamuzi kafunika mkwaju wa penalti, lakini baadaye akiwasiliana na wale watu wanaambia hebu jiridhishe kwanza. Akishajiridhisha wanaamua kwamba aha, hii haikuwa penalti na mchezaji kadanganya. Yote hiyo inafanyika ni kwa sababu unahitajika ule uhalali wa matokeo, yaani wanachokitaka kwamba kusiwe na malalamiko, na ndio maana mara nyingi imekuwa ikiamua kwenye eneo kama hilo. Angalia hata mabao ambayo wanafungwa pengine kuwa ni offside, inaweza ikatafutwa hadi ncha tu ya kiatu ile imezidi, ukaambiwa tayari ni offside. Na ndio maana kumekuwa na mijadala mingi, wanafikiria pia kwamba kwenye issue ya offside kwamba kihusike kiungo ambacho kimepiga mpira, yaani kama umepiga kichwa ndo waangalie, je, alikuwa kazidi ama alikuwa hajazidi. Hivyo ndivyo ambavyo VAR imekuwa ikitumika. Tukija kwenye mchezo wa jana, kabla ya kuzungumzia bao ambalo linazungumzwa zaidi,
Ndio.
Nakusubiri.
mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Kipindi cha kwanza tuliona namna ambavyo Simba alicheza, lakini pia kipindi cha pili tuliona ambavyo Geita alicheza. Kiukweli second half Simba alizidiwa, hilo la kwanza, kwa sababu wakati mchezo unaanza, kwa maana kipindi cha kwanza Simba aliingia na kiungo mkabaji mmoja tu ambaye ni Jonas Gerard Mkude. Walobaki ni watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kukaba, kwa maana kabla ya kufikia eneo la ulinzi kwenye upande wa Simba, Mkude ndiye ambaye alikuwa akikaba. Rad Bwalia pia jana alicheza chini kidogo, kwa maana akisaidizana na Mkude, japo yeye kwenye kukaba hahusiki. Waliobaki ni watu ambao walikuwa wanashambulia. Sasa nimesema Simba alizidiwa kwenye kipindi cha pili ni kwa namna ambavyo mabadiliko yalifanyika. Aliingia Mzamiru Yassin ambaye tunasema ni box to box midfielder, kwa maana anaweza wa kukaba lakini pia ana uwezo wa kushambulia. Bado haikutosha kuwazuia Geita wasishambulie klabu ya Simba. Baadaye aliingia Erasto Edward Nyoni ambaye huyu ni yani, ukishamzungumza tu tayari kwamba kwanza ni beki. Kitu cha kwanza ni beki, na kitu cha pili hata anavyocheza kwenye eneo la kiungo unaona ni mtu ambaye anacheza kwenye kiungo cha ukabaji. Mpaka hapo kuna watu watatu ambao wanakaba, kuonesha namna ambavyo Simba kwa maana kwenye benchi la ufundi likiongozwa na Pablo Franco walikuwa wamezidiwa kwenye eneo hilo.
Kwa hiyo mwalimu kifupi alifeli kwenye plani yake ya jana kwenye mechi ilivyochezwa.
Kingine ukiondosha kwenye eneo hilo la kuwa na viungo wakabaji watatu, aliingia Serge Pascal Wawa kama unakumbuka, kwa maana watu kuzuia lile bao ambalo walikuwa nalo, kwa maana tayari ilikuwa 2-1, wakaongezeka kwenye eneo la ulinzi. Simba wakawa na Kennedy Juma Wilson, Joash Onyango Chen, Serge Pascal Wawa, wote hao walikuwemo ndani, lakini pia akawemo Shomari Kapombe upande wa kulia, Gadiel Michael alikuwepo upande wa kushoto, eneo la mbele kwa maana kiungo akawepo Erasto Nyoni, Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru Yassin.
Tayari unaona kabisa kwamba mwalimu alihitaji kudefend katika kitu ambacho amekipata. Ukiangalia kwenye upande wa Geita, walianza kutawala kwenye kipindi cha kwanza dakika za mwishoni mwishoni eneo la katikati, lakini kipindi cha pili ndipo ambapo walitawala zaidi. Na baada ya Simba kupata bao la pili, tachi ya kwanza Bernard Morrison, tachi ya kwanza ya Mzamiru Yasin, wakaamini kabisa kwamba sasa hivi hatuna cha kupoteza, hakuna ambacho tunakilinda zaidi, tucheze mpira, na ndicho kitu ambacho kiliwanufaisha. Angalia bao ambalo linafungwa, Juma Mahadha anafunga lile bao la kufutia machozi ambalo pia lilikuwa la kwanza na likabaki lile lile kwa upande wa Geita. Angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa wamekaa, namna ambavyo alichambua, ijapo hakuchambua kivile, ile tantu alivyogeuka akafunga bao, unaona kwamba tayari kulikuwa na shida. Tuende kwenye bao lenyewe ambalo Kimwaga ameniambia ananisubiri kwa hamu.
Nakusubiri hapo.
Kama dakika 2 hivi.
Sawa. Namna bao ambavyo limefungwa jana, wakati tunaondoka kwenye kipindi, kulikuwa na aina moja tu ya shoti ambayo kila mmoja alikuwa anaiona, na maswali ambayo pia mwenyewe nilikuwa najiuliza, naamini pia hata Swaiba alikuwa anajiuliza. Cha kwanza, katika shoti ambayo niliona jana, kwa maana ilivyochukuliwa, lile lilikuwa ni bao halali, alikuwa na ubishi wote ule, licha kwamba mwamuzi alikuwa ameamua kwamba halikuwa ni bao kwa maana ya Martin Sanya. Lakini kuna video clip ambayo amenionyesha Kimwaga Shabani, naanza kukubaliana taratibu na kile ambacho nilikuwa nakihisi kwamba kwa nini Shomari Kapombe aliruka na akasogea mbele akaanguka. Pale ndo ambapo naanza kujiuliza na napata mambo mengi ya kuweza kujiuliza. Ukiangalia wakati mpira umepigwa, kila mmoja amecheza mpira humu ndani. Kimwaga si umecheza mpira?
Yeah.
Gamba si umecheza mpira? Ukiwa unaruka juu, mikono inasogea mbele au tuna balance kwa yani kama unakunja hivi afu unaruka juu.
Kawaida lazima mikono mara nyingi unaikunja, yes, alafu ndo unaenda juu.
Si unaikunja hivi afu ili kupe balance ya kwenda juu. Tuangalie kwa George Mpole ambaye ndio mfungaji wa bao lililokataliwa. Je, wakati anaruka mikono aliisogeza mbele kwa maana kwa opponent wake ambaye ni Shomari Kapombe, ama aliikunja ku balance kuruka, ama aliruka vyovyote vile ambavyo tumezoea mtu akiruka anaruka either kwa kukunja mikono ama yani hivi, kwa maana viuko sio, anakuwa amekunja hivi kubalance mwili uende juu. Ukiangalia George Mpole alivyoruka unaona kabisa, ijapo ile ni long shot, ile sio close up, iko mbali, inaonyesha kabisa kwa namna moja ama nyingine ilienda kwa Shomari Kapombe. Yani kabla ya Kapombe kuruka, yani kwanza tukio lilivyokuwa wakati cross inapigwa ama ule mpira unapigwa, George Mpole kwanza alianza akategea kwenye kuruka. Kama umeiangalia, nilikuwa naiangalia mara kibao nikamuonesha na Moody Graphics namna ambavyo ilikuwa inaenda, kwamba alitegea kidogo George Mpole wakati Shomari Kapombe anaruka, ni kama alimpush kidogo.
Iko hapa. Iko hapa.
Alipompush tayari akakosa balance kwa sababu alikuwa amesharuka. Wakati huo George Mpole akaruka akapiga kichwa na mpira ukaenda kimiani. Kwa video ya jana ambayo niliona ile video clip ile ambayo ilikuwa ni kikawaida, ile ni close up shot ambayo niliona, lilikuwa ni bao halali kwa sababu hakukuonesha ile physical contact yoyote ile kati ya George Mpole pamoja na Shomari Kapombe. Ila kwa hii ambayo nimekuja kuiona, naanza kwa mbali naona kila ambacho Martin Sanya pia alikiona, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anaruka, kwanza ni kama alitegea, lakini cha pili wakati anaruka George Mpole unaona kabisa mikono yake ilienda kwa Shomari Kapombe.
Kwa hiyo ni goli lile.
Ni nini?
Kwa hiyo ni goli lile.
Kwa maelezo hayo nadhani kila mtu atakuwa akapata jibu ya kile ambacho inawezekana kwa maelezo ya nafikiri, yani kwa ukiuliza goli au sio goli,
Baki hapo hapo.
Lazima tuulize mwisho wa siku tupate.
Omari alichokieleza ameeleza kiuchambuzi, hajazungumza kwa maana ya namna ambavyo yeye alichokiona kwenye ile clip ya pili. Yani clip ya jana kwa maelezo yake inamaanisha kwamba alichokiamua mwamuzi inawezekana ilikuwa sahihi, sio goli.
Si ndio? Kwa hiyo ni goli yani kwa jinsi ambavyo umezungumza. Unaona kabisa kwamba sio goli.
Ndiko maelezo ambayo ameyaeleza. Kwa hiyo ukienda mimi binafsi kwa mujibu wa mwamuzi, kwa sababu ilibakia 2-1, inabakia kuwa sio goli.
Hem, tukubaliane sasa humu wote sasa. Lile la jana ni goli au sio goli?
Kwa sababu 2-1. Wewe ukisema goli sasa tunabidi tuchukue kwamba jana ilikuwa sare ya 2-2 au ilikuwaje?
Tusubiri adhabu itakayotoka. Kama refari atapewa adhabu basi tutajua basi.
Inawezekana hata adhabu usisikie. Mimi ndio nikwambie.
Sasa tusubiri tutaona.
Kuna vitu ambavyo inawezekana tukawa tunaendelea au vinaendelea kusumbua ama kuhangaisha kwa namna moja ama nyingine. Nadhani wenzetu wameendelea zaidi, kwa sababu hapo ukiangalia kwenye hii clip ambayo nimeiona, ambayo ni mechi ya jana, video clip, ingesogezwa zaidi, nadhani tungeona zaidi, kwa sababu
Ingeleta picha.
Wapo bado pia haijasogezwa vizuri.
engo huwa zinachukuliwa, yani video inachukuliwa kwenye engo tofauti tofauti. Hii ambayo sisi tunaiona sasa hivi, tena afadhali ile ya jana ambayo ilikuwa inaonekana kwa ukaribu, lakini hii ambayo tunaiona sasa hivi unaona kabisa kwamba yule mchezaji wakati anaruka mikono ilikuwa kwa Shomari Kapombe. Na ndio maana jana swali lile lile nilimuuliza Mendes pia kwa namna ambavyo Shomari Kapombe aliruka, kwa namna ambavyo Shomari Kapombe aliruka, je, mchezaji anaweza akaruka vile hata kama kadanganya?
Unaruka tu.
Alijuaje kama mpira wa kichwa tayari anaukosa wakati alikuwa hajaufikia?
Unaruka tu bwana.
Yaani unaruka kwenda juu,
Unaruka tu. Mbona Neema alikuwa na gala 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 gala, aligusa kidogo gala gala.
unaruka kwenda juu alafu unaenda kuangukia mbele na unaserereka. Tuwe serious.
Unaruka tu.
Mimi nafikiri tuangalie ujumbe mfupi kwanza Swaiba.
Mimi namalizia hapo hapo. Kwa video ya jana lile lilikuwa ni goli halali, ila kwa hii ambayo nimeona leo naanza kumuelewa kile ambacho Martin Sanya alikifanya.
Kwa video ya leo hamna goli. Na bahati nzuri kwenye kabla mpira hujaingia nyavuni tayari refa alikuwa kashapuliza firimbi. Sasa ni goli au sio goli?
Ndio nikuulize wewe, mimi nishasema kwamba ni goli lile.
Goli ndio. Kabla mpira hujaingia nyavuni, yani hujaenda golini kuingia, mwamuzi kashapiga firimbi anaashiria faulo. Haujafika golini, ni goli sio goli?
Bana, mimi goli la jana ni goli.
Haya sawa.
Moja ya faulu ambazo mwenyewe zilikuwa zinanichanganya. Kuna ile mpira mnaruka. Yaani kuna ile unaona mchezaji wa timu pinzani karuka juu zaidi, lakini ndo naambiwa akafanya madhambi. Najiuliza kwa nini anaonekana kafanya madhambi?
Anaweza kadanganya?
Cha kwanza, subiri kimwaga. Cha pili, kuna ile inakuwa vile vile. Yaani ile anaruka, halafu naambiwa huyu mchezaji ambaye yuko chini ndo kafanyia madhambi. Kuna vitu vingi. Cha kwanza, kuna kumgeuza ngazi mwenzio. Ijapo ya jana hakuna aliyegeuzwa ngazi. Yaani kuna ile mimi naruka, mpira umepigwa juu, DJ Shapa anaruka na mimi naruka, lakini Shapa kwa kuwa naona na uwezo wa kupanda juu zaidi pengine, ama sina uwezo wa kufikia mpira, na mkandamiza afu mimi ndo naruka zaidi, ama namwegemea afu mimi naruka zaidi.
Unabembea,
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo ukiangalia kwa haraka haraka yanaweza akakupa yanakukanganya kidogo.
Sawa bana. Sasa nimeona hapa nasema anaitwa Bernardo kutoka maeneo ya Kaikapina pale goli la Geita, anasema goli halali au sio halali, anauliza yeye hivyo swali. Lakini mwingine ametuandikia hapa ujumbe mfupi anasema nisome kama Samson Kalemani kutoka maeneo ya Tabora.